Hicho kivuli nani kakichukua? Ina maana huyu ana matatizo. Hayo matatizo mara nyingi yanakuwa eza kalogwa au anakaribia kufa au anaumwa magonjwa ya kawaida ambayo kila watu wanaenda hospitalini. Sasa akija unamwangalia unasema huyu kalogwa, itabu mshughulikie katika njia za asili. Njia za asili wanaitumia hata makanisani, ila wao chokifanya kuna mambo kidogo wamebadilisha. Kwa mfano ramli, kwenye vilingi wanaita ramli, wale kule wanasema ufunuo, nadhani nimeona, wanasema hivi nimeona kitu si na nini yeye kanisani, lakini kwenye vilingi kwa waganga wa kienyeji ile tunaita ramli.
Kanisani huko.
Sawa, kuna vitu vimebadilika badilika tu. Kule wanaita mapepo, huku sisi tunaita nini? Ana mashetani. Kule wanaombea mashetani kibabe, lakini sisi tunaongea naye kwa sababu tunajua pia shetani ni kiumbe hai. Tunamwambia umetokea wapi? Arudi. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa, yani kuna tofauti ndogo sana.
Kwa hiyo katika kwenye kufungua hawa watu ambao wanaotoa mashetani hawajui jinsi ya kuwasaidia hawa watu wanaotoa mashetani. Sawa, umemtoa shetani, je, huyu ambaye aliyebaki na ushetani?
Ndio maana kuna muda nilizungumza hapa nikasemaje, kuna waganga, naona waganga wengi sana ambao wanaenda kinyume na kazi inavyotakiwa. Hao wanaitwa wengine useme manyaunyau, mfano sababu lazima tuongee na mifano hai. Manyaunyau, si lambalamba, utakuta wamevaa mashanga manini matunguli, wanaenda kutoa majini kwenye mtaa fulani. Sawa, wameyatoa, wanachukua hela ya kutolea majini, wanaondoka. Je, athari ya majini ya muda ambao umekaa hapo eneo kwenye huo mtaa, athari yake, kuna watu wapo kitandani wanaumwa, wengine wako hospitalini wamelazwa kwa maradhi hayo hayo, wanaenda hospitalini wanapimwa, wanaambiwa haumu chochote.
Yalisababishwa na hao majini ambao wao wamewatoa.
Hayo majini mmetoa majini, lakini sasa madhara ya majini kabla nyinyi hamjafika au madhara au viumbe wenu, viumbe wenzenu mmewatibu, watibuni. Usitoe jini tu afu utibu, wewe muongo. Yeah.